Akakubali kwamba yeye ameondoka ndani ya NCCR kwa amani. Nini kilitokea kwa James Mbatia?
Kwanza watu wanachanganya ya mambo sana. Nirudie, hatuna mgogoro. Na ndani ya taasisi yoyote kuna vikao vya mwisho vya maamuzi. Maamuzi yakishafanywa na mkutano mkuu wa chama taifa, maana yake hayo ndiyo maamuzi ya mwisho ndani ya chama. Lakini kama hujaridhika katika jambo moja au jingine, unaweza ukachukua hatua zaidi ya kwenda mahakamani na mambo mengine kama hayo. Sasa hayo ni nje ya chama, sio ndani ya chama. Kwa ndani ya chama chetu sisi hatuna mgogoro. Kuhusiana na hiyo hoja uliyoileta sasa kwamba hamjamsikia Mbatia akisema kwamba ameridhika kuondolewa. Sasa katika katiba yetu hatuna kipengele ambacho kinaonyesha kwamba hali itakuwa ni shwari kama mtu aliyechukuliwa hatua za kinidhamu amesema nimeridhika.
Naelewa. Kabla hujanijibu hilo, kabla hujasema katiba inazungumza hivyo, ni kweli kwamba usiporidhika lakini utaratibu umefuatwa au unakuwa sio mwenyekiti.
Hakuna utaratibu.
Mbatia sio tu mwenyekiti, sio tu alikuwa mwenyekiti wa NCCR, ni mwenyekiti aliyedumu kwa muda mrefu. Hakuna mtu ambaye anaweza kaizungumza NCCR bila kumzungumza Mbatia. Ameitoa huko, tumejua kipindi hicho anaingia anafanya kazi za upinzani, mageuzi akiwemo NCCR.
Ndio.
Kitendo cha kuonekana haridhiki tu na maamuzi ya chama, mtu ambaye anaaminika kwamba ndio alikuwa amekibeba chama, huoni kwamba hii inatengeneza kuonekana picha kabisa kwamba huu ni mgogoro?
Kuonekana ni sawa kwa sababu kila mtu ana macho yake, lakini uhalisia sasa ni taratibu za kitaasisi. Sasa kwa taratibu zetu za chama,
Ndio maana watu wanauliza ni nini kilitokea mpaka Mbatia akawa haridhiki.
kimsingi ni mambo ya kisaikolojia tu. Mbatia amekuwa mwenyekiti wa chama cha NCCR kwa zaidi ya miaka 22. Sasa mtu kama huyo akichukuliwa hatua za kinidhamu ndani ya chama akawekwa nje ya nafasi yake, kidogo kuna shida, kwa sababu ana miaka zaidi ya 22 akiwa anaishi with the mentality kwamba yeye ni mwenyekiti.
Hiyo Umezungumza hatua ya kinidhamu, ndo tuanzie hapo. Ni nini kilitokea?
Kulikuwa na hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa ndani ya chama. Sasa sisi kama chama kwa sasa hatutaki kuyazungumzia kwa sababu kwa dakika hii tunazungumza mimi na wewe, Mbatia sio mwanachama wa chama chetu. Sasa hatuwezi kutumia muda wa kuanza kumzungumzia mtu ambaye sio mwanachama wa chama chetu.
Alikuwa mwanachama wenu, lazima mueleweshe watu wameondokaje.
Lakini sio tena. Na kimsingi hizi nafasi tunazozipata ni nafasi adhimu sana. Tunatakiwa kuzungumza mambo mengi yanayohusu Tanzania.
Tunaelewa, na ndio maana tuna muda mrefu sana wa kuzungumza.
Lakini kuhusu ni kweli sawa, lakini
Tunatamani kufahamu unidhamu, kutokuwa na nidhamu kwa Mbatia kwa mwanachama wenu wa zamani kulianzia wapi?
kulikuwa na makosa ya kiutendaji ndani ya chama ambayo yalipita katika vikao mbalimbali vya kimaamuzi. Yalifanywa ndani ya kamati kuu, maana kamati kuu ndio inaandaa ajenda za kwenda kwenye halmashauri kuu. Kisha zikapelekwa kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu ikachukua hatua ya kumsimamisha, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka jana. Ilipomsimamisha, yale ni maamuzi ya awali, hawana mamlaka kama halmashauri kuu kumchukulia hatua za mwisho mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo huwa anapewa shutuma zake zilizopelekea yale maamuzi ya awali, kisha anatakiwa kwenda kusikilizwa kwenye mkutano mkuu wa chama ambao ndio mkutano wa mwisho kabisa wa maamuzi. Kwa alitumiwa taarifa ya kualikwa ili aje kujieleza juu ya shutuma zake ndani ya mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana hakufika kwenye mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo wajumbe wakafahamishwa. Baada ya pale wajumbe wakachukua nafasi ya kutoa maamuzi kwa mujibu wa katiba kama ambavyo imeongoza. Wajumbe ndio wakaridhika na maamuzi ya halmashauri kuu ya awali ya kumsimamisha, lakini wakaenda mbali zaidi kumuondoa katika nafasi yake, lakini pia kumfutia wanachama. Na hii kumfutia wanachama na kumuondoa kwenye nafasi yake, haya sio masuala ya utashi binafsi, ni mambo ya kikatiba. Katiba imeshaeleza ukiwa na kosa hili utachukuliwa hatua gani, ukiwa na kosa hili utachukuliwa hatua gani. Kwa hiyo Mbatia amechukuliwa hatua na vikao vya chama kwa mujibu wa katiba, sio utashi binafsi wa viongozi au mtu fulani ndani ya chama. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, sisi upande wa NCCR huwa hatuoni umuhimu sana sasa hivi wa kujikita kuzungumza ili kuzungumza lile, as long kwamba kuna mambo ya kuridhika nayo akaenda mahakamani. Kwa mfano, hakuridhika na maamuzi ya halmashauri kuu ya kuvunja bodi ya udhamini. Sasa alivyokosa kuridhika alienda mahakamani. Lakini juzi, kama mtakuwa mmefuatilia, mahakama ilitoa maamuzi ya kukubaliana na kile kilichofanywa na ikaitambua bodi ya udhamini ya sasa iliyopo inaendelea kufanya kazi. Kwa Kwa ukiwa uridhiki na jambo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, kuna sehemu ya kwenda, na kule unakoenda wanaweza wakatoa maamuzi ya mwisho nje ya chama. Kwa maamuzi yameshatolewa na sisi tunaendelea kufanya kazi zetu za chama kama kawaida.
Uamuzi huu umeathiri nini chama? Kuna watu mmewapoteza wanachama, viongozi wengine nje ya Mbatia?
Of course, unajua Mbatia amekuwa kiongozi kwa miaka mingi sana. Ni lazima kuna watu ambao wanamwamini sana na kuna watu ambao wanakitazama chama kutokea kwake. Na hii ni kawaida kabisa. Taasisi yoyote ikiwepo kiongozi akadumu kwa muda mrefu, huwa anaungana sana na taasisi mpaka watu wanamuona taasisi ni yeye, yeye ni taasisi. Hata taifa pia. Nyerere pia alivyokuwa kiongozi wa nchi hii kwa miaka zaidi ya 20, na kwenye hotuba zake amesema alivyotaka kuondoka kuna watu walipata hofu kubwa, kwa sababu ilifikia hatua aliungana sana na nchi kama na msemaji mkuu wa mambo ya taasisi husika. Sasa anapokuwa ameingia katika mazingira yanayokwenda kinyume na taratibu zetu, kuna utaratibu wake. Kwanza zinawasilishwa zile shutuma. Zikishawasilishwa, kama ni kikao ambacho anakichea yeye, atakaa pembeni, tutakuwa na mwenyekiti mwingine, anajadiliwa kama mwanachama mwingine ndani ya chama. Kwa hiyo mambo ya taasisi hayaendi katika utaratibu kama huo, kwamba tutazungumza kwamba mwenyekiti, unaonaje hili tulifanyeje? Hapana. Ukivunja kipengele cha katiba, ni katiba yenyewe ndio inatakiwa iseme ukifanya hivi unafanywa nini, sio mahusiano yetu sisi. Yes.
Sawa, Ruwasha, turudi hapa kwenye mali za chama. Hivi mmerudi kwenye ofisi ile mlikuwa mkigombana kwa mawe?
Sisi tuko kwenye ofisi kwa muda mrefu sana.
Mliigombania ile ofisi kwa mawe na mpaka sasa hampo katika hiyo ofisi na ni mali ya chama.
Sisi tuko ofisini, makao makuu ya chama iko Ilala.
Ofisi iko wapi? Ile mlikuwa mnagombana kwa mawe.
Unajua, wakati maamuzi yamechukuliwa awali kabisa mwaka jana mwezi wa 5, kulitokea hiyo hali ya sintofahamu. Hiyo hali ya sintofahamu ndo kuna watu walikwenda kufanya vurugu ofisini. Lakini tuko ofisini sisi tokea mwaka jana.
Mmerejea pale.
Toka mwaka jana hatujatoka mpaka sasa tuko pale pale. Sema sasa shida inatokea ni changamoto kwenu pia waandishi. Kumekuwa na shida kwenye nchi yetu. Watu hawaendi kufuatilia matukio na kwenda kuona uhalisia wake. Sisi hatujatoka ofisini, tuko ofisini wakati wote.
Mpaka leo mpo pia, mnatuthibitishia mko pale pale pale.
Mpaka leo tuko ofisini, makao makuu ya chama. Tuko pale. Na wiki hii tutakuwa na mkutano na vyombo vya habari na tufanyia pale pale ofisini kueleza mambo kadha wa kadha.
Tulitaka kutengeneza mazingira kwanza tuyafahamu hayo kwanza ndani ya chama. Sofa hali ya chama ikoje sasa?
Hali iko safi na tunaendelea shughuli zetu kama kawaida. Naam.
Hasa mna project gani kubwa tutaka kuzungumza sisi hata hiyo kesho tuweze kuwaona kutokea hapo?
Yeah, tuna project nyingi kama mnavyoweza kufahamu kwamba sasa hivi siasa zimerudi katika ile njia iliyokuwepo zamani. Yeah.
Katibu, kabla hujaendelea kukatisha kidogo.